Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, ya Rabbi rzuqna ridaka wa ghanina bifadlin amman siwak wahshurna fi zumrati habibika wa mustafak. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Al-awwalu bila nidaya wal akhiru bila nihaya la ilaha illa Allah wahdah la sharika lah. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatuna wa shafi'una Muhammadur Rasulullah. Wallahu ma khalaqa Muhammadan, wallahu ma khalaqa Muhammadan ilahi law anna awwalahum wa akhirahum wa jinnahum wa insahum. Ya habibi ya Muhammad, law anna awwalahum wa akhirahum wa jinnahum wa insahum lasalaqu kulla tariqi ma aftahu lahum hatta ya'tika khalfaka ya Muhammad. Ndugu zangu, nawahusia pamoja nami katika kazi hii ya kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wengi waliofuzu na kukubaliwa ibada zao walikuwa ni watu wenye sifa ya takwa. Ikiwa takwa ndiyo certificate ya kuingia janna, ikiwa takwa ndiyo cheti cha kusafiria, ikiwa takwa ndiyo tiketi ya kwenda zako katika janna ya Allah, ndiyo takwa. Nami namwomba Mwenyezi Mungu anipe hiyo takwa, isije ikawa ya maneno ya yule mshairi aliyesema, wa ghairu taqiyun yu'maru nnasu bittuqa katabibun yatibu nnasi wa huwa maridhun, asiyekuwa mcha Mungu huwatibu watu, asiyekuwa mcha Mungu huamrisha watu wawe wacha Mungu. Yani mtu si shekhe, hujivisha tu vyeo vya ushekhe akawaamrisha watu kufanya kazi ya ucha Mungu, lakini hali ya kuwa yeye amesahau kuiamrisha nafsi yake juu ya ucha Mungu. Katabibun yatibu nnasu wa huwa maridhun, kana kwamba mgonjwa, daktari anayetibu wagonjwa hali ya kuwa yeye anaumwa, anatibu watu maradhi, yeye ana korona, anatibu watu korona, yeye anayo. Sasa na mimi namuomba Mwenyezi Mungu aniepushe na watu hao, anijalie mauidha na darsa hizi inifaidishe mimi mtoaji na ikufaidishe na ninyi wasikilizaji, ndugu zangu, kwa sababu mara nyingine unaweza ukaitoa darsa kwa amu kwa watu, ikawa wewe msikilizaji isikuathiri, kwa sababu miongoni mwa sifa ukawa wewe umeitoa tu, lakini hujaitoa katika moyo. Sasa namwomba Mwenyezi Mungu niwe kama yule dobi anayekosha nguo. Dobi hukosha nguo, hutarajia apate fedha tu kutoka kwa bwana wake, lakini baadaye hukosha zile nguo, akiangalia mikono yake, mikono imesafika meupe mikono yake kwa zile nguo na sabuni, hali ya kuwa mnongo ameshatoa katika mikono yake. Sasa na mimi natarajia kupitia mauidha na ujumbe na darsa kama hizi, basi nami Mwenyezi Mungu aisafishe moyo wangu na moyo zenu nyinyi ndugu zangu, nisije nikawa yule afatamuruna nnas bilbirri wa tansawna anfusakum Wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Afatamuruna an-nasa bilbirri wa antum tatluna alkitaba wa antum tansawna anfusakum. Allah anazungumza katika Suratul Baqara, afatamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Hivyo mnafanya kazi ya kuamrisha watu wema. Afatamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba, mnaamrisha watu wafanye wema, mmezisahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitaba afala taqilun, nanyi mmesahau nafsi zenu na Qur'ani mnaisoma, hivyo hamna akili. Yani Mwenyezi Mungu kaleta alamatul istifham ya kuuliza swali, hivyo nyinyi hamna akili. Basi sanantakilu ma'i inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, tusafiri pamoja nami kuondoka katika ardhi hii ya mjini ya Masjidi Nur, ya Masjid Sahaba ila hunak. Tuondokeni basi katika safari hii kufunga viroga vyetu hapa tulipo, tuelekeeni huko ila Madinatu Munawwara, kwenda kuzungumzia mji mtukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mji ambao Mtume pale ndio ilikuwa makao makuu yake, mji ambao alitawala yeye na maswahaba zake watukufu wanne na wengine waliofuata. Basi Sayyidina man huwa Abubakar radhiyallahu ta'ala an, ni nani hasa Sayyidina Abubakar? Ni nani jina lake Sayyidina Abubakar? Tumemzoea ni Abu Bakar tu. Hadha sahihu ism, hilo ndio jina lake sahihi, hilo ndio jina sahihi lake Abubakar. Ismuhu Abdullah bin Uthman. Sasa leo litambue jina la Abubakar, anaitwa Abdullah bin Uthman au Abdullah bin Abi Quhafa. Hilo ndio jina lake Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini amepata lakabu hii ya Abubakar. Yeye alikuwa ni wa mwanzo katika watu wa mwanzo waliomwamini Mtume, yani Mubakira Abu Bakar, yani Abu Mubakira, yani Mubakira aliyepambazukiwa asubuhi mapema ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Yeye ndo mtu wa mwanzo aliyomwamini Mtume katika vijana. Katika wanawake alikuwa ni Khadija binti Khuwailid. Katika watu wa huru alikuwa ni Zaid bin Harith. Katika vijana ambao alikuwa akiwalea katika watoto alikuwa akiitwa Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Manafi bin Qusay ibn Kilab. Huyo ndo vijana wa mwanzo kusilimu. Sasa na Abubakar alikuwa ni mtu wa mwanzo katika vijana wa mwanzo waliosilimu, ndo akaupata lakabu ya Abubakar. Sasa ni nani Abubakar? Mamake akiitwa Ummu Khaira, jina lake kamili akianzwa na Ummu Khaira Salamatu binti Saghar, hilo ndo jina la mamake Abubakar, na baba yake ni Abu Quhafa au Uthman. Hilo ndo lilikuwa jina la Abubakar. Sasa Abubakar amepata sharfa ya mwanzo katika masahaba wa Mtume kusilimu, na tayari tumeondoka. Abubakar ameuchukua ukhalifa sasa baada ya kura kukutana katika jabali lile, katika jabali waliokutana katika kiwanja kile kikiitwa Bani Saida. Walipokutana pale akaukabidhiwa ukhalifa Sayyidina Abubakar. Baadaye anazungumza Sayyidina Abubakar maneno mazito katika hutuba yake ya mwanzo, maneno makubwa katika hutuba yake ya mwanzo. Sasa mama yake Sayyidina Abubakar ni Ummu Khaira Salamat binti Sakhar, Salma binti Sakhar ndo mama yake Sayyidina Abubakar, na baba yake ni Uthman au Abu Quhafa. Sayyidina Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu, yeye alikuwa ni miongoni mwa makhalifa wa mtume wakubwa katika makhalifa wa mtume wakubwa wanne, yeye ndiye anachukua nafasi namba 1, Sayyidina Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu.
Sayyidina Abubakari ambaye sifa kemkemu alizomiminiwa mpaka Qur'ani imekuja ikimtaja, si kwa jina, lakini ikimhusisha na yeye Abubakar. Naam, Qur'ani imekuja ikamtaja na kumtaja katika Qur'ani Sayyidina Abubakar. Allah anazungumzia ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum fil ardi araditum bil hayati dunya min al akhirah araditum fil hayati dunya min al akhirah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, idha qila lakum ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum fil ard, muna nini nyinyi? Mwenyezi Mungu akikutangazieni mwingie katika jihad, munafanya uzito nafsi zenu. Aradhitum fil hayati dunya min al akhirah, basi wamal, hayakuwa maisha haya, mumeridhia maisha haya ulimwengu kuliko maisha ya akhira. Baada ya aya hiyo ikashuka aya nyingine, ikaja aya nyingine, aya nyingine ndio ikamtaja sasa Abubakar. Soma katika Suratu Tauba utakuta maneno haya Mwenyezi Mungu anasema, ulipokuwa katika pango wewe na rafiki yako, akakwambia hivi, la tahzan, usihuzunike, hakika Mwenyezi Mungu pamoja nasi. Aya katika Suratu Tauba, fi ghari idh yaqulu lisahibihi la tahzan inna Allaha ma'na faanzala Allahu sakinatahu ala rasulihi faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha. Aya nyingi Mwenyezi Mungu amezileta. Faanzala Allahu sakinatahu alayhi. Angalia Suratu Tauba inamzungumzia Abubakar. Idh yaqulu lisahibihi, man sahibihi huwa Abubakar, sharfi yake ni kubwa. Sasa ni ipi nyumba yake Abubakar? Nyumba yake Abubakar, ulama wanasema alioa wake wanne Sayyidina Abubakar. Mke wa mwanzo alimuoa ujahilia akiitwa Qutaila binti Abdul Uzza. Qutaila binti Abdul Uzza alimzalia Sayyidina Abubakar watoto wawili. Alimzalia Sayyidina Abubakar watoto wawili akiitwa Asma na Abdullah binti Asma binti Abubakar na Abdullah bin Abubakar. Asma yeye aliolewa na Zubair bin Awam, akazaa watoto watatu. Urba alizaa Muru bin Zubair bin Awam wa mwanzo, wa pili akiitwa Mundhir bin Zubair bin Awam, na watatu akiitwa Abdullah bin Zubair bin Awam. Watoto wake watatu hawa alizaa. Na Asma binti Abubakar alipata sharfa kubwa, ndugu zangu, wakati mtume yuko katika pango la Jabal Hira, yuko katika pango mtume la katika jabali lile alilokaa mtume la Ghari Thawr, akiwa na huzuni, nyoka ameshamtafuna mtume, machozi anamtoka. Sayyidina Abubakar yumo naye katika pango hilo, mwanawe Asma binti Abubakar na Abdullah bin Abubakar, wao ndio walikuwa wakenda kuwahudumikia, kuwapelekea maziwa, walikuwa wakijua hawa watoto. Na Abdullah bin Abubakar yeye alikuwa akichunga mbuzi, wale mbuzi akawingi akaweka chini karibu na lile pango ili kuficha zile nyayo na kwato za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita, ili watu wasije wakaziona zile nyayo alizopita Mtume. Huu alikuwa watoto hawa Abubakar, kwa maana kizazi chake mwenyewe ni kizazi kitukufu. Sayyidina Abubakar mkewe wa pili alikuwa anaitwa, Ummu Rumana. Ummu Rumana aliolewa na Abubakar ndani na yeye vile vile ya ujahilia, akapata watoto wawili. Mtoto wake wa mwanzo akiitwa Abdurrahman bin Abubakar, na wa pili alikuwa akiitwa Aisha binti Abubakar radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Abubakar mwanawe ni Aisha Na Aisha ameolewa na Mtume mtukufu wa daraja Sayyidina Muhammad, na hakuzaa naye huyu, lakini kwa sharfu ya Bibi Aisha Mtume akamwita jina, akaitwa lakabi yake ni Aisha tu Ummu Abdullah, yule mtoto aliyezaa Mtume na Bibi Khadija, Bibi Khadija binti Khuwailid, akapata sifa na yeye Bibi Aisha kupewa sifa hiyo. Sifa gani? Akawa anaitwa Ummu Abdullah, mamake Abdullah. Na mwingine mke wa tatu Sayyidina Abubakar alikuwa akiitwa Asma binti Umais. Huyu Asma binti Umais, ulama shakli yake wanasema alikuwa ni mnene, ni mnene sana. Hata wakati wa hija ya Mtume, Hijatul Wadaa, alikuwepo na alikuwa ni mjamzito, na alijifungua mtoto huyo mmoja tu aliyezaa na Abubakar, anaitwa Muhammad bin Abubakar. Na Muhammad bin Abubakar yeye alikufa katika vita wakati wa Sayyidina Ali wa Muawiya bin Abi Sufyan na Sayyidina Ali. Aliandika barua Sayyidina Ali kumpelekea Muhammad bin Abubakar amsaidie jeshi kuja kuwalipiza, na Sayyidina Abubakar naye akapelekewa jeshi, akaliandika kwa mkono wake Sayyidina Muhammad bin Abubakar akapeleka jeshi kwa ajili ya kumpiga Muawiya bin Abi Sufyan. Na hali ikenda, ndugu zangu, Muawiya bin Abi Sufyan, vita vilikuwa ni vikubwa, tutakuja kuvizungumza katika historia zijazo. Lakini Asma binti Umais yeye ndiye aliyemzalia Abubakar Muhammad bin Abubakar, na alizaliwa katika hija ya Mtume, na Mtume akaenda akamkamata na kumwombea dua huyu Muhammad bin Abubakar, kwa sababu yeye alizaliwa katika hija kule viwanja vya Maka, viwanja vitukufu. Na mkewe wa nne Sayyidina Abubakar alikuwa akiitwa Ummu Habiba, alikuwa akiitwa Habiba, na Habiba ndiye alimzalia Ummu Kulthum, na huyu ndo mkewe wa nne Sayyidina Abubakar. Lakini Ummu Kulthum hakuwa sahibat, hakuwa sahaba kwa sababu hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, historia ya Abubakar ukitupa macho ukiangalia imejaa nuru na utukufu. Baba ni mtukufu, watoto mpaka wajukuu. Yeye mwenyewe alikuwa ni mtukufu, hakuwahi kusema uongo Sayyidina Abubakar, mpaka akaitwa Siddiq. Na alikuwa na lakabu mbili, lakabu yake ya kwanza akiitwa Atiq, ya pili Siddiq. Hii Atiq alikuwa mamake, ulama wanasema alimzaa Sayyidina, alikuwa akizaa watoto mama yake huyu Ummu Khaira Salamatu binti Saghar, alikuwa akizaa watoto, lakini kila akizaa habahatiki kupata kizazi. Kila akizaa kizazi ilikuwa hapati, watoto wanakufa. Alipomzaa Sayyidina Abubakar ndipo akaenda kumpeleka kwenye Al-Kaaba, akamwombea dua, akasema ya Allahumma rabbi hadha atiqun minan nar, ya Rabbi huyu mwepushe na moto, niachie mie ya Rabbi, wanangu wote wamekufa, huyu muache awe hai ya Rabbi. Mama yake Salama, naye mama yake alikuwa ni Muislamu, alisilimu, na baba yake alisilimu akiwa kizee, Abu Quhafa Uthman, naye alisilimu vile vile. Sifa yake ya pili, Sayyidina Abubakar alikuwa akiitwa As-Siddiq. As-Siddiq kimetokezea katika kisa maarufu cha Isra na Miraj. Pale Mtume alipopelekwa kwenye Isra na Miraj, anakuja alfajiri, Abu Jahili anamkuta Mtume ametulia katika Maka, katika majabali ametulia, anamuuliza ya Muhammad, laka khabarun jadid, una habari mpya ya Muhammad? Mtume anamwambia naam, li khabarun jadid, ninayo habari mpya. Anaambia tuambie, unatuambia nini leo? Anaambia usri'tu min Masjid al-Aqsa, min Masjid al-Haram ila Masjid al-Aqsa. Leo usiku huu nimesafiri na Allah amenipeleka kutoka Makka kwenda Masjid al-Aqsa Palestina huko. Abu Jahli akashtuka akamwambia Muhammad, mbona unaanza kutudanganya mdanganyo uliokuwa mkubwa? Unatuambia una habari kubwa, leo umepelekwa huko wakati gani na lini Muhammad? Huu si uongo huu unaotudanganya? Anamwambia nimepelekwa usiku huu, nimetoka Maka kwenda Palestina nimekwenda mwenyewe. Allah anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa.
Allah anazungumza mwenyewe katika suratu Isra, Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Allah anazungumza katika suratu Al-Isra. Kuizungumza hii ni habari ya kweli, ni historia iliyokuwa kweli. Muhammad hawadanganyi, amemtoa usiku huu kumpeleka Palestine kutoka Maka. Abu Jahli akamwambia, sasa Muhammad, umechukua certificate ya uongo, ngoja tuwaite watu. Jamani, je, unaweza kuja kuambia watu mfano unaoniambia mimi? Mtume akamwambia naam, sahihi, nitawaambia mfano uliokuambia wewe. Wakaitwa watu wakasema, makweli Muhammad umewadanganya. Akasema mwiteni Abubakar, diuni Abubakar. Abu Jahal akasema niitieni Abubakar. Yeye kila kitu Abubakar akisikia na muamini Muhammad, na aje leo amtuthibitishie mbele ya Abubakar, ya Muhammad, amthibitishie. Akaambiwa Muhammad amesema usiku huu ametoka Palestina kuelekea, ametoka Maka kuelekea Palestina usiku huu, na leo sasa hivi alfajiri kashafika hapa. Je, wewe Abubakar mnaamini huo? Akawaambia Abubakar akasema, in kana qala dhalikan, in qala dhalikan faqad sadaq, in qala dhalika faqad sadaq, ikiwa Muhammad ameyasema hayo amesema kweli. Abu Jahli akaambia, we Muhammad, we Abubakar, unajua safari yetu inachukua miezi mingapi na siku ngapi? Tunatoka wapi na lini? Tunatoka hapa mpaka Palestine, miezi na miezi, masiku na masiku. Leo wewe unakuja unamwamini tu bure bure. Akaambia ndio, namuamini huyu kwa sababu si mkweli, si muongo. Si tunamjua kwa tunamuita sifa yetu ni Sadiqul Amin. Ushasahau wewe kama huyu ni Sadiqul Amin? Abu Jahli akasema kweli Muhammad, wewe kweli we Abubakar unarogwa na Muhammad. Anaambia hapana, hakuna urogovu wowote hapa, ila huyu ni kweli, njoni basi tumuulize Muhammad. Abubakar anambia Muhammad, sifu lana almasjid, tusifie sisi msikiti. Anaambia babuhu kadha wa qiblatuhu kadha wa safakatuha kadha wa jidaruha kadha. Akawambia yote, mlango wake, sakafu yake, nyumba yake, ukuta wake, vyote akawambia. Akawambia silikwambieni huyu, je, angalieni na zile tunafika sisi tukiziona ni kweli au uongo? Maneno alikuwa ni Abubakar. Abubakari huyo alikuwa anatoka na Mtume siku moja njiani, anakutana na jamaa, anamuuliza Abubakar, man alladhi ma'ak, ni nani huyo uliokuwa pamoja naye? Anaambia hadha rajulun yahdini ila siratil mustaqim, yahdini ila tariq. Anaambia hadha hadi, hadha hadi yahdini ila sirat, huyu ni kijana ananiongoza kuelekea katika njia iliyonyoka. Walikuwa ana manjili ya kuambia kwamba huyu ni Muhammad, ni mwongofu, ni mtume, lakini alitumia ile kwa sababu alijua watu watakuja kumkamata na kumdhuru mtume, kwa sababu wakati ule mtume tayari kashatangazwa, watu waje wamuue. Na kweli Allah anamwambia innaka latahdi ila siratil mustaqim, Muhammad, wewe unaongoza watu katika njia iliyonyoka. Sasa kweli na njia iliyonyoka Muhammad ni sifa yako. Ndugu zangu, mambo ya kumzungumzia Sayyidina Abubakar ukaanza kumtukana na kumtusi Sayyidina Abubakar, Mtume anasema la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu, kwani wema wa maswahaba zangu lau kwamba mutakuja, lau kwamba mtu mmoja wenu atakuja na wema mfano wa Jabal Uhudi, hautowafikia wema waliofanya masahaba zangu. Sasa Abubakar baada ya kukabidhiwa ukhalifa, Abubakar tumeshauona ugomvi wao. Yepi maisha ya Abubakar? Je, yepi hayati ya maisha ya Abubakar?
Wama hiya hayatihi Ababakar, ni yepi maisha ya Ababakar radhiyallahu ta'ala an? Ababakar maisha yake, siku moja anatoka anakwenda anafika katika maeneo matukufu, huku anakufanya biashara. Alikuwa ni businessman, alikuwa ni mfanya biashara akiuza nguo. Anafika njiani, Sayyidina Ababakar anakaa masiku katika biashara zake. Siku hiyo analala, anaota Sayyidina Ababakar ndoto iliyokuwa kubwa. Madha raaita ya Ababakar, nini umekiona ewe Ababakar, tuhadithie. Ababakari akashtuka katika usingizi wake, akaenda kwa bwana mmoja anaitwa Rahim. Bwana huyu akamwendea, bwana wewe Rahim, niambie, inni raaitu fi manami, nimeota nimeona katika usingizi wangu, raaitu alqamara yankasar, nimeota nimeuona mwezi, raaitu alqamara inkasara aqsam, nimeota nimeuona mwezi umekatika vipande kwa vipande mwezi huo. Na baada ya kuona huo mwezi, vipande vingi vikaingia katika kila nyumba ya watu Makuraishi pale Maka, na baadhi ya vipande vingine ikaingia kikakushanyana, kikaingia mwezi mzima ukaingia katika nyumba yangu. Rahimu akamwambia, anamwambia iktaraba saa, imeshakaribia wakati sasa. Iktaraba saati umekaribia wakati ambao wa kuletwa mtume wa mwisho, huyo aliotabiriwa atakuja mtume wa mwisho ismuhu Ahmad. Wakati sasa umeshakaribia. Wa anta awwalu man amana wa sadaqa, na wewe utakuwa Abubakar ni wa mwanzo utakuwa muamini na kumsadikisha. Wewe utakuwa ni wa mwanzo mwenye kumwamini na kumsadikisha huyo Abubakar, huyo mtume Muhammad, huyo mtume atakayekuja. Basi Abubakar radhiallahu ta'ala an haraka haraka akafunga mizigo yake kwa kurudi Maka. Anafika Maka, Abubakar radhiallahu ta'ala anhu njiani na misafara wenzi wao, watu Makuraishi wanakuja mbio kuwapokea, wanaambia wallahi maana Makuraish, wallahi Quraishi hawakulala tangu mulipoondoka, Quraishi hawakulala. Kwa nini? Anasema talaa rajula yaqulu lahu Muhammadin, ametokea kijana jina lake anaitwa Muhammad. Talaa rajulan yaqulu lahu Muhammad, ametokea kijana anaitwa Muhammad. Zama annahu nabiyan min Allah, anadai kwamba yeye ni kijana, ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Abubakar akamwambia in qala dhalika faqad sadaq, ikiwa amesema hayo amesidikisha, anasema ati ni mtume, basi amesema kweli, hasemi huyo. Kijana wengine pale pale wakasema bora bwana anawatukana mpaka masanamu yetu, bora tutapunzika, maana hawa masanamu hawa wanataka mpaka tule nao supu, tutaacha kula nao supu, bora waue na kuwamaliza. Maneno haya anasema Abubakari, in qala dhalika faqad sadaq, anaambia sadaq, ikiwa amesema hayo Muhammad basi amesema kweli, huyo ni nabii min Allahi wa sidqa, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mkweli. Pale pale Abubakari akaenda mpaka katika nyumba ya Abu Jahil, anaingia katika milango ya Abu Jahil, anamkuta Abu Jahil, anaambia nini? Abu Jahil anamwambia awala sami'ta ya Abubakar, hujasikia maneno huko? Anaambia nimeyasikia, laqad sami'tu, laqad sami'tu, ambaye nimesikia. Je, unaonaje? Anamwambia kama kweli, in qala dhalika faqad sadaq, ikiwa amesema kweli hayo Muhammad, basi amesema kweli, huyo ni mkweli, ni nabii min Allahi wa sidqa, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mkweli. Basi Abubakari akatoka moja kwa moja, anafika mpaka nyumba ya mtume, anahodisha katika mlango wa mtume. Mtume anasikia sauti inatoka, anamwambia mkewe Bibi Khadija, anamwambia innahu Atiq, huyo anayegonga mlango ni Atiq, ni Abubakari huyo. Mtume anakwenda, Bibi Khadija anakwenda kufungua mlango, anamkuta kweli Atiq. Anamuuliza, ya Muhammad, ewe Muhammad, we niliyoyasikia kweli ulisema wewe kweli ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Anaambia kweli, ana rasulun min Allah, mimi ni mjumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana ad'uka ya Aba Bakar an tuslama baina yadai, na mimi ninakunasihi na kuita wewe Aba Bakar ujisalimishe mbele yako.
Ujisalimishe kabisa. Abubakar hakutaka mazungumzo ya aina yoyote. Baada ya kuambua maneno haya tu akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka Muhammadu rasulullah, ambia ninashuhudia kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu subhana, nashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, isipokuwa yeye Allah, na wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Anamwambia maneno ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia hakuna bwana wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa annaka Muhammadu rasulullah, na wewe Muhammad ni mjumbe na ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhana. Pale pale mtume akafurahi sana kumwona Abubakar amekuwa awwala rajul man amana wa sadaqa, ni mtu wa mwanzo mwenye kumwamini mtume na aliyomkubali. Abubakar akatoka pale pale kwenda kuilingania dini. Anatoka Abubakar anapata watu watano wa kwanza kusilimu. Anampata Zubairi bin Awam, Uthman bin Affan, anampata Abu Ubaida bin Jarrah, anapata Muhammad bin Talha, anapata Abu Talha, anawapata watu watano wa mwanzo hawa aliokuja nao Sayyidina Abubakar kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia watu jitihada walioifanya katika dini hii. Leo linatokea kundi la watu wanasema hawa si masahaba. Leo linatokea kundi la watu wanajiita Waislamu, wanawatukana na kuwaponda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ambao walitoa mali zao na nafsi zao kwa ajili ya dini hii, masahaba ambao wako tayari kufilisika, na walifilisika kina Umar na Abubakar na Uthman, hawakutambulika tena kuwa ni businessman kwa ajili ya dini ya Allah iende mbele. Leo anatokezea mtu anamtukana sahaba huyu, anawatukana masahaba hawa, wakati masahaba wamefanya jitihada ya kuwalingania watu, ya kuwaleta watu katika dini hii, na walilingania kwa kufuata ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Hivyo nyinyi mmekuwa umma bora. Kuntum khairu ummat ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora nyinyi. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, mmekuwa umma bora nyie kwa kazi kubwa mlioifanya, mliotolewa kwa ajili ya watu. Kazi gani ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi? Kazi gani kubwa tunaoifanya mpaka ukatupa daraja na sifa hii? Anasema ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kazi yenu kubwa, mnaamrisha watu kufanya wema na mnakataza maovu. Hii ni kazi kubwa, ni kazi ambayo haina kifani. Mwenye kufanya kazi hii amefanya kuchukua kazi ya manabii, amefanya kuchukua kazi ya watu wema. Aya nyingine Allah anawasifu, anasema kazi hii kuonesha watu wema ni kazi kubwa sana, mpaka siku ya Kiyama watakuja watu waonekane wameshapita katika sirat, wanataka kuingia sasa, wamepanda nguzo za pepo, wamezikamata zile nguzo za janna, wala hisabu bado haijahesabiwa. Wataulizwa, malaika watauliza, antum haula, nyinyi ni akina nani nyinyi? Wajibu anasema kunna ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sema kunna na'murna bil ma'rufi wa nanhauna 'anil munkar, sisi ni wale ulimwenguni tuliokuwa tukiamrisha wema na kukataza maovu, ndio leo sisi tuko janna. Tunaona malipo ya watu janna, tunaona malipo ya watu alladhina ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Sasa kazi hii ndo aloifanya Abubakar, akaja na watu watano.
Huyo alikuwa ni Sayyidina Abubakar. Watu watano wa mwanzo anawapata Sayyidina Abubakar, anakuja nao anawaleta katika dini. Alikuwa wa mwanzo ni Uthman bin Affan, ni Zubair bin Awwam, ni Muhammad bin Talha, ni Talha mwenyewe, na wa mwisho alikuwa ni Abu Ubaida ibn Jarrah. Hawa ni watu watano Abubakar anawapeleka kwa Mtume, wanashuhudia kwa Mtume, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hakutumia nguvu Abubakar. Wadi'u fi sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana, lingania katika dini ya Mola wako kwa hikma na mawaidha aliyokuwa makubwa. Sasa na Abubakar alilingania, na ndio manake ukaona watu walikuwa wakimfuata wingi na watu walimsapoti Abubakar. Basi ndugu zangu, njoni tena katika darsa itakayofuata tumalizie kisa cha huyu khalifa wa Mtume Abubakar, maisha yake na dini yake na suhba yake vipi ilikuwa. Tumetoka kuizungumza familia yake na dini yake katika jamii. Njoni tena katika darsa itakayofuata tuizungumze vipi maisha ya Abubakar yaliendelea wakati wa ukhalifa wake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana inna natawajjaha ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلك ساعة الإجابة، يسر علينا أمورنا في الدنيا والآخرة، وقض جميع حاجاتنا يا رب العالمين. اللهم ربنا إنا نسألك من خير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.